Kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Mkikaa katika neno langu, mimi katika fundisho, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Ufundishaji wa Yesu ulilenga kuwaweka watu huru. Huru kutoka wapi? Kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kwenye bondages. Kwa hiyo Mungu ulituma neno, fundisho, ili kuwaokoa watu. So even by teaching, by authority. Why? Kuna vifungo viondoke kwa mamlaka. Hello? Kuna ujinga uondoke kwa mamlaka. Vifungo vya ujinga viondoke kwa mamlaka. Vifungo vya matatizo viondoke kwa mamlaka. That's why he had and was by authority, kwa mamlaka, kwa amri. Kwa hiyo angefundisha mafundisho yake yalikuwa namna gani? Sio mafundisho ya kuja mjadala na tuone inakuwaje. No, is a command, ni authority imekaa kiuongozi. Hallelujah, hallelujah. Katika mfululizo wa masomo yetu ndani ya wiki hii, uongozi, authority, commands, an authoritative order, an authoritative teaching. Kwa hiyo alikuwa akifundisha, naomba klasiki, alikuwa akifundisha si kama Mafarisayo, si kama waandishi. Hello? Si, kwa hiyo kulikuwa na tofauti kati ya walimu wa namna ya kidini na mascribes wale waandishi na Mafarisayo. Yeye alifundisha si kama wao. Amen. Tofauti iliyokuwepo ni authority. Amen. Mtu mmoja anafundisha kama tu kawaida tu. Yeah, simple like that. Yeah. Mwingine anaambia, hey, the same teaching, the same lesson, the same book, the same scripture, but this one is differ from this one.